Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kutokea katika nchi ya Tanzania, tumeshuhudia nchi ya Tanzania imeweza kumpoteza kiongozi shupavu, kiongozi ambaye kila mtu alikuwa akimpenda kwa namna yake. Huu si mwingine ni Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano anayefahamika kwa jina la John Pombe Magufuli, ambapo tuweza kushuhudia kupitia kwa makamu wa rais ambaye kwa sasa ni rais wa nchi ya Tanzania Samia Hassan Suluhu aliweza kuthibitisha taarifa hizi za kifo mnamo tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Aliweza kuthibitisha kwamba taifa la Tanzania limempoteza kiongozi shupavu kutokana na matatizo ya moyo, na tunaona kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuguswa na msiba huu. Lakini kwa upande wa msanii nguli wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Afande Sele ama Selemani Msindi, kwa upande wake tukio hili limeweza kumgusa na kumfanya achanganyikiwe na kuongea vitu ambavyo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kuviona si vizuri kimaadili, kwa sababu ameweza kumkufuru Mwenyezi Mungu kutokana na kile ambacho alikuwa akikiongea, kwa sababu kwa upande wake ameona Rais John Pombe Magufuli ni moja ya viongozi shupavu ambao wamelipeleka taifa la Tanzania sehemu moja na wametoa taifa la Tanzania kutoka sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa upande wake Selemani Msindi Afande Sele ameona ni moja ya viongozi ambao ni bora, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua. Lakini ifahamike kizuri hakidumu, na ni moja kati ya misemo ambayo wahenga wameweza kutokea. Tunamkumbuka marehemu Steven Kanumba alikuwa ni moja ya waigizaji wa Bongo Movie, naye kwa upande wake tuliona aliweza kuigiza, lakini mwisho wa siku alikuwa ashaipeleka Bongo Movie mpaka Hollywood, yani kimataifa zaidi, lakini haikuchukua muda nyota yake ikazima. Kwa upande mwingine tumemshuhudia Rais Shupavu, naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupoteza uhai katika kipindi ambacho Watanzania walikuwa wakifurahia matunda yake. Sasa unavyoambiwa baada ya Afande Sele kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kutukana, tumeshuhudia ameweza kutoa maneno ambayo si kiungwana kuyatamka hapa ndani ya Top 5 Media. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia ni moja ya vitu ambavyo Afande Sele kwa upande wake huenda msiba huu umemchanganya sana, kwa sababu ukiangalia ni moja ya viongozi ambao wapo katika imani na ni moja ya viongozi ambao wanafanya vizuri, husi mwingine ni John Pombe Magufuli. Sasa baada ya Afande Sele watu wengi wameweza kuiona video hii. Hizi ndizo comment za wadau ambao wameweza kuiona video ya Afande Sele na wakaweza kutoa ushauri wao kwa Afande Sele na kuongelea kile ambacho kimejiri baada ya kuiona video. Unavyoambiwa huyu ni Mtoa JR Hassan ameweza kusema hivi: Ala amsamee na kumnusuru. Nimesikiliza clip yake mara tatu nikaogopa, nikahisi hata mimi kusikiliza na mkosea Mungu nikafuta. Lakini kwa Kathuru Collection ameweza kuandika Mungu ampe ustahimilivu na atupe sote. Lakini kwa Rubeni 24 ameweza kuandika hivi: Afande Sele AK kubwa jinga la taifa. Pondil Pray ameweza kuandika hivi, yani huyu Nguruchilo atakuwa anazidiwa na mimea ya Jamaika hivi atajua kuchukua Grammy yuyu nya. Momomomo Limo ameweza kuandika acha kuvuta bangi unamkufuru mpaka Mungu. Sweet Girl 87 ameweza kuandika hivi kazingua mno mno, yani da ala akibarua bangi mbaya jamani da. Official Peter ameweza kuandika mibangi hiyo. Official Mother ameweza kuandika tabu kabla tubu atubu kabla hajapatwa na umauti, kufuru zidi ya Mungu kwenye ile klipu yake amekosea sana. Huyo ni Official Maza. Lakini kwa Ruben Jeyara ameweza kuandika hivi: siku akifa akakuta Mungu ayupo itakuwa heri kwake, lakini akumkuta ndo atatamani hata asingezaliwa. Fina Finange ameweza kuandika Mungu amsamehe. Cover Kingdom ameweza kuandika Rasta hawatoi machozi. Kothileda Mchami ameweza kuandika inasikitisha kwa kweli, kashindwa kuvumilia. Lakini Official Katambo ameweza kuandika hivi: mzee baba alichozingua ni kumtukana Mwenyezi Mungu, ila ukimsikiliza kwa makini kuna concept unaipata. Hivi kiukweli haya tunayopitia Watanzania, kila uchao sababu ni nini? Hivi kweli Mungu hatuoni? Kwa nini kila siku sisi Ndiyo tuna majonzi, ila Mola amsamee Afande Sele. Ni machungu na upendo kwa taifa lake ndio umempelekea kufanya yote, ila Mungu umsamee mwanadamu, hivyo Afande Sele aombe msamaha kwa Allah. Lakini kwa upande wa Omari Abdallah ameweza kuandika, Afande Sele angemsikiliza rais tangu mwanzo alipoambiwa anyoe rasta zake, basi apewe ubunge, angekuwa mbunge mpaka sasa hivi, ila ajualo anajuta hapo alipo, ndiyo maana anajuta kwa kulia. Lakini kwa upande wa Magic Cent Tanzania ameweza kuandika hivi: naamini ukimya wa Mungu juu yake mpaka sasa ni majibu tosha kwamba Mungu hana hasira kama sisi binadamu, lakini tungekuwa sisi wanadamu tungeshamuhukumu. God is the greatest. Lakini wale Junior ameweza kuandika, Mungu amsamee tu na tumwombee akili sio zake. Ajira na biashara sijasikia. Meme Wilson ameweza kuandika, acha tu bangi isipitishwe Bongo. Hasnat Baki ameweza kuandika, anahitaji msaada kiakili. Kapokea msiba kwa mshtuko mpaka anakufuru. Hizo ndizo baadhi ya komenti kuhusiana na kile ambacho amekifanya Afande Sele. Na tuambie kama ni mdau umeweza kutusikiliza na umeweza kufanikiwa kuisikiliza video ya Afande Sele. Dondosha maoni yako hapo, unamshauri vipi Afande Sele kwa kile alichokisema? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.